Watoto 25 mkoani Simiyu wamefariki kutokana na kutumbukia katika madimbwi ya maji yanayochimbwa na mkandarasi kwa ajili ya kifusi cha ujenzi wa barabara. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahya Nawanda ameyasema hayo wakati wa ziara ya kukagua barabara ya Kilalo Mamlapa inayotekelezwa na kampuni ya MLD ya Kahama, ambapo mkuu wa wilaya Bariadi akaibua hoja ya vifo vya wanafunzi vinavyotokana na maji kuongezeka, na kisha mkuu wa mkoa anatoa maagizo.
Na mazingira haya tulisema mwaka wa jana Februari mpaka Juni tulipoteza watoto 16 ambao walitumbukia kwenye mashimo kama haya. Safari hii ni kama watano mpaka sasa. Lakini kwa sababu jukumu la serikali yoyote duniani ni kuzingatia usalama wa raia wake, sisi kama serikali tunao wajibu wa kuhakikisha watoto wetu wako salama. Sasa ukiangalia nyuma yetu huku kuna makazi ya wananchi wako hapa. Ukitazama mbele yetu kuna bwawa hili hapa, na bahati mbaya wanachota kifusi mpaka karibu na ukingo wa barabara.
Februari mpaka Juni 16 watoto, nikijumlisha na watoto wote ni hiyo wilaya hii moja, na mimi nina wilaya ngapi? 5. Kama alivyosema injinia wa TARURA, mkishamaliza kazi yenu ya kuchimba kokoto, ya kuchimba kifusi, hakikisheni mnakisawazisha ili tuwalinde hawa watoto tusije tukawaletea madhira makubwa kama hayo ambayo wanaendelea kuyapata.
Na ufanyaji wetu wa kazi tutahakikisha kwamba yale maeneo tunaya restore ili yawe salama kwa matumizi ya binadamu, kwa maana ya shughuli zao za kiuchumi na za kijamii.
Katika hatua nyingine, Nawanda anatembelea stendi ya maegesho ya malori.
Wala sikuwa na mpango wa kuja kufanya ziara hapa. Nimekuja hapa kwa sababu tu ya dharura yangu. Mimi kwenye ratiba yangu wala haipo hapa kwenye parking lane.
Sawa sawa. Yeah.
Nataka kujua hapa milioni 100 na ngapi kwa mwaka?
103 karibu.
Milioni 103. Unakusanya milioni 60.
Yeah.
Sasa je, milioni 60 hiyo unaokusanya, milioni 40 hii nyingine unakusanyaje? Kwa hiyo lengo letu mimi ninachotaka hapa pawe fully utilized 100% ili malengo ya serikali ya kuhakikisha ili eneo linazalisha fedha kwa 100%, kwa sababu serikali tumeweka hela nyingi hapa, tumetia shilingi ngapi hapa?
Zaidi ya bilioni 2.
Na bilioni 2, lakini inakupa milioni 60 tu kwa mwaka.
Zaidi ya bilioni 2. Yes, it is underutilized. I totally.
Kwa milioni 60 ukikaa miaka 10 maana yake unapata milioni 600. Kwa hiyo ukikaa miaka 20 utapata 1.2 bilioni. Bado hujafikisha kwenye bilioni 2.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji kukaa miaka 40 hapa ili uweze kufikisha hiyo hela ambayo serikali imewekeza hapa.
Na kwa sababu sasa mkuu
Kikubwa ni kusimamia sheria na taratibu na kanuni ambazo mmejiwekea. Magari yote zaidi ya tani 10 hayaruhusiwi kwenda mjini.
Yeah.
Ukiweza kuweka huo mkakati wa magari zaidi ya tani 10, mimi nataka nikuambie hiyo milioni 100 unafikisha hapo.
Barabara ya Daudi ujenzi wa lami umechelewa, Daktari Nawanda anatoa maelekezo.
Kwa hiyo na yeye mimi nimemwagiza hii barabara iishe kwa wakati kama mkataba unavyosema.
Mto Ngashanda ni moja ya changamoto kubwa, wakazi wa Ngashanda TARURA wanaendelea na ujenzi wa daraja hilo.
Kabla ya mvua za mwaka huu mwezi wa 9 hazijaanza kunyesha, tunatakiwa tumemaliza hili daraja, watu wanapita juu. Hatuna sababu ya kutufanya tusifanye hivyo. Kwa hiyo na tumeshaidhinishiwa fedha milioni 300 jumlisha 600 zipo. Kwa hiyo ni sisi tuna hicho kibali anachoeleza tulisharuhusiwa.
Lakini katika mradi mkubwa kabisa ambao tulikuwa tunahangaika ni huu mradi wa daraja letu huu, daraja la Ngashanda
Yes.
Sasa kwenye hela.
au Sheikh hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea zaidi ya bilioni 1.2 hapa kwa ajili ya daraja hili. Na uzuri injinia TARURA umezungumza mwenyewe, Injinia Gaston.
Yes.
Uzuri mimi na wewe hatujawahi kugombana.
Yeah.
Umenihakikishia mwezi wa 9 tutakuwa tumeshatandika slabu. Kwa hiyo watoto wangu mwezi wa 9 itakuwa wanaweza kupita juu.